Mheshimiwa Wabunge, tunaendelea na majadiliano. Tutaanza na Mheshimiwa Joyce Bitta Sokombi, dakika 7.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nami kwa kupata nafasi hii niweze kuchangia wizara hii ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, hasa kwa manufaa ya wananchi wa mkoa wa Mara na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti kwa miaka mitatu zimetengwa trilioni 13. Naitaka serikali itueleze tunapata ajira kiasi gani na ritani yake ni nini? Mheshimiwa Naibu Spika, fedha nyingi za maendeleo zimekuwa kila siku tunaambiwa kwamba zinafanya upembuzi yakinifu. Maana toka nimekuwa mbunge sasa hivi ni mwaka wa 4, kila ukiuliza swali unaambiwa ni upembuzi yakinifu. Sasa sijui upembuzi yakinifu, Mheshimiwa Naibu Spika, utaisha lini? Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini nasema hivyo? Sasa hivi wilaya ya Rorya TARURA haijapata fedha za maendeleo ya barabara takriban miaka miwili mfululizo. Na tukiangalia wizara hii imetengewa pesa nyingi sana. Naomba tafadhali Mheshimiwa Waziri usikilize kilio cha wananchi wa mkoa wa Mara, upeleke pesa zikamalize ujenzi wa barabara ambazo zinatakiwa kujengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Musoma Busekela kilomita 42, lakini pesa zilizokuwa zimepelekwa ni za kilomita 5 tu. Kilomita 37 bado hazijajengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa sijui waziri atatuambia ni lini zile kilomita 37 zitaenda kumalizwa. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Wanyere Kitaryo imekatika na kila siku nimekuwa nikizungumzia hapa kwenye maswali na majibu yamekuwa ni yale yale ya marudio. Mheshimiwa Naibu Spika, ile barabara ya Busekela ya Wanyere Kitaryo ni barabara ambayo na inahitaji kuwekwa daraja na ilishatoa maafa. Kuna watoto takribani watoto 20 walishafariki na nilishasema katika hili bunge lako tukufu Mheshimiwa Naibu Spika, lakini mpaka sasa hakuna hatua yoyote ambayo imeshachukuliwa. Ninaomba tafadhali, na hizi mvua zinazonyesha wasije tena watoto wengine wakaendelea kufa tukaendelea kupata maafa katika mkoa wetu wa Mara. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna miradi viporo vingi tu. Kwa mfano Bunda Kisorya, Makutano Sanzate, Mugumu Tabora B zinahitaji fedha kuweza kukamilisha miradi hii viporo. Mpaka leo hii hakuna pesa yoyote ambayo imeshapelekwa na barabara zile zimekaa tu, hatuelewi hatima ya hizi barabara. Tunaomba Mheshimiwa Waziri uone umuhimu wa kwenda kumalizia miradi hii viporo iweze kukamilika. Vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, kuna roundabout Tarime. Ile roundabout ya Tarime mjini mara nyingi imekuwa ikisababisha madhara Mheshimiwa Naibu Spika. Imetoa ajali nyingi sana. Mimi nishauri tu serikali ihakikishe eneo lile inaweka angalau zile taa za kuongozea wale watu wa magari, hata wale waenda kwa miguu. Kwa mfano kama ile barabara ya pale Mwenge, Mwenge kwenda mjini, Mwenge kwenda mjini, Mwenge kwenda Mikocheni, Mwenge kwenda Kawe, Mwenge kwenda Ubungo. Ni taa ambazo zinaongoza kwa uzuri sana, na naomba nashauri sana serikali ione umuhimu, kwa sababu ile keep left pale ni ndogo na eneo lile ni dogo sana. Naomba na kuishauri serikali ituwekee taa eneo lile. Mheshimiwa Naibu Spika, tukienda uwanja wa ndege wa Musoma, ule uwanja ni mdogo. Sasa hivi wanataka kuutanua ule uwanja uwe mkubwa, lakini kuna wale watu ambao wamezunguka lile eneo la uwanja wa Musoma na wale watu walishawekewa X toka mwaka mmoja sasa hivi na miezi mitano. Mheshimiwa Spika, wale watu walishafanyiwa tathmini, lakini watu wameenda kufanya tathmini bila kuwashirikisha wananchi wenyewe husika. Mpaka sasa wale wananchi hawajui hatima yao, kwa sababu wanatembea tu na hati, hawawezi kwenda benki kukopesheka wala kufanya kitu chochote cha maendeleo, kuendeleza maendeleo yote katika maeneo yao. Mimi naomba na kuishauri serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, wakarudie kufanya tathmini kwa kushirikiana na wananchi wa eneo husika Ili mtu anapofanyiwa tathmini ajue nyumba yake inafanywa tathmini kwa kiasi gani, kwa sababu mnapofanya tathmini tu na kuondoka bila kuambia muhusika kwamba tathmini tumefanya nyumba yako ina thamani ya kiasi fulani, kwa kweli inasikitisha. Mheshimiwa Naibu Spika, naenda upande wa TBA. Upande wa TBA kwa kweli TBA hawafanyiwi ushindani na makampuni binafsi. Ndio maana kazi zao zimekuwa ni substandard. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo mengi tunaona kazi nyingi za serikali zinafanywa na TBA na kazi zao nyingi zimekuwa za kiwango cha chini sana. Naongea hivyo kwa sababu gani, Mheshimiwa Naibu Spika? Kuna zile nyumba za mradi wa Bunju. Ule mradi wa Bunju, Mheshimiwa Naibu Spika, yani kwa ushauri wangu mdogo tu, sana sana wangeanza kuweka social services kwa kuanza kuweka zahanati, wakaweka shule, wakaweka barabara nzuri, na ili mtu anapokwenda kule, kwa sababu zile nyumba ziko pembezoni sana, angalau hata kwamba usafiri ziwe ni nyumba za kufikika kwa urahisi. Mheshimiwa Naibu Spika, zile nyumba malengo ilikuwa ni kwa ajili ya wafanyakazi, na wafanyakazi wengi wamehamishiwa Dodoma. Kwa maana hiyo zile nyumba zinakaa tu hazina wapangaji.
Kengele ya pili ilishagonga Mheshimiwa, asante sana.